Washa taa. Halo. Mm. Okay, sawa. Na kazi kidogo kama kuna jambo so. Mm. Haya.
Toa. Halo. Itabidi mimi nimsubiri. Mwambie Rukia. Bado. Sio sasa yake ni muda wake. Jaribu mzungumza naye tuone. Okay, haya. Halo. Labda nipe muda kidogo dadangu, kuna kazi nafanya hapa, inachukua takriban dakika 15. Sasa unaona ile peni iko wapi? Ah, hii hapa. Okay. Hii hapa imechukua dakika 18.
Mm.
Sawa,
Ndiyo.
kwa sababu tulipima pamoja na hii dakika 18. Hii sasa inakwenda dakika 10. Unaona,
Mm.
tumerudia hichi kipimo cha tatu, mstari uko wiki, kwa maana sio mwekundu, uko kaki.
Ndiyo.
Tukarudisha tena kupima hichi hichi tuone, je, kitakuwa sawa na hichi au kitakuwa vipi?
Mm.
Hichi mpaka dakika inakwenda dakika 9,
Mm.
unaona kivuli kwa mbali sana, sawa.
Ndiyo.
Kwa kipimo hichi
Mm.
hapa kwanza lazima ujue vipimo, yani uwe na uzoefu na vipimo.
Ndiyo.
Kwa unaweza ukamhukumu mtu ni mgonjwa, kumbe si mgonjwa.
Ni kweli.
Na lazima uwe na vipimo aina 3 4, sio kimoja tu.
Mm.
Kwa sababu kila kimoja kinakuwa na hivi vyote viko tarehe sawa, muda sawa, muda wa kuharibika sawa, lakini majibu yametoka tofauti.
Ndiyo. Tofauti.
Hichi mstari upo wakaki, Huyu ndo kama mtu ameanza kupata maambukizi leo mpaka dakika 10 sasa hivi ni kimvuli tu, mstari kwa hata uonekani ule wa kwanza wa positive.
Ndiyo.
Sasa unaona kutizama ile picha ya tarehe 12 ya zile siku tatu na hizi kuna mabadiliko makubwa, yani hii inazidi kupungua. Sasa tuikubali hichi au tuikubali hichi? Hilo ndo swali. Maana ya nilivyoona iko hivi haikupanda ule rangi yake wekundu, rangi ya dawa, nikaona nipime kingine tena ili kuthibitisha kitatoka kama hichi.
Ndiyo.
Sasa hichi kimetoka tofauti, sawa. Hii imetoka iko chini zaidi mpaka na dakika 10 na sekunde 46 bado haijatuthibitishia mstari kwa mtu huyu ni positive. Kwa mujibu wa vipimo inabidi wakupe tena miezi 3 ili kuona je, wale virus wataendelea kuzaliana, watakuwa kwa wingi, watanasa. Sawa.
Ndiyo.
Sasa kwa upande wetu sisi, kwa upande wangu mimi naweza nikakuongeza tena siku 3. Siku 3 hizi zingine, je, itatoka hivi hivi? Ikitoka hivi hivi basi mimi kwa upande wangu nakwambia negative.
Negative.
Sasa tutapima tena hivi, mmeo lazima anunue tu hivi nini, hakuna jinsi. Lakini nimejitolea na mimi leo
Nitamwambia nikija safari nyingine nitamwambia.
jitolee ili tupate, je, itakuwa hivi au itakuwa tofauti na hivi, ili tupate uhakika.
Ndiyo.
Uhakika. Tuliongeza hii bado mpaka dakika 20 sasa hivi na 2, hii imekubali kwa wewe sio mgonjwa. Hii ndio kama vile umeanza kupata leo au jana nasara. Hii iko wiki, iko nasara. Sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa inabidi Mungu atukutanishe tena, nikupe tena zingine siku 3, nikupe na aina nyingine sasa ya malimao juisi yake, tuone sasa hichi kimvuli kitasoma ndani ya dakika ngapi. Kama akikusoma basi biashara itakuwa imeisha.
Inshallah.
Nafikiri umenipata vizuri.
Ndiyo, nimekupata.
Haya, tunazimia hapo kwa tutakuwa tumepata dakika 20 kama na ngoja tupate 23. Imevuka maki ile ilikuwa 8 dakika 20. Ngoja itimie dakika moja baki 23.